Haki irejee, utu na ubinadamu. Alisimama kuhakikisha rushwa haipatikani, riba inaondoka. Alisimama kuondoa matabaka ya design zote. Hakuna mtu mtukufu katika duniani isipokuwa ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama ilivyokuja aya ya Qur'anul Karim. Kwa hivi ndio Al-Imam Al-Hussein alayhi salam alivyouawa katika uwanja wa Karbala. Lakini mafunzo gani tunayapata kwa dakika mbili, ndugu yangu msikilizaji, ni kwamba kuna umuhimu wa kusimama kwa haki na kupinga dhulma kwa namna yoyote ile. Hatutakiwi kuikubali dhulma kwa namna yoyote, hata kwa kushawishika, kwa kupewa hongo ili kusudi tuikubali dhulma, haitakiwi iwe hivyo. Lakini pili, tunatakiwa tuwe majasiri wa kujitolea katika dini. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, yeye na wanajeshi wake 70 wameenda kupigana na jeshi zaidi ya 4,000. Hebu angalia ni ujasiri wa design gani. Na hapa Nelson Mandela ambaye ni rais aliyekuwa rais wa South Africa alisema, mimi nimeiga ujasiri kutoka kwa Hussein. Na vile vile pia rais wa mwanzo India pia alisema mimi naiga ujasiri kutoka kwa Hussein. Lakini vile vile kuna haja ya kuwa na uongozi wa haki, sio uongozi wa dhulma usiojali raia wake.